Hata Nyerere alisema kigezo cha kwanza cha kiongozi ni lazima awe mcha Mungu, kwa sababu ogopa sana mtu ambaye hajali watu na hamuogopi Mungu, alafu mnamweka katika madaraka. What will happen? Huyu atakuwa dikteta na atawatesa watu. Kwa hivyo sisi tunaomba tuendelee kulea watoto wetu hawa vizuri, tukiwa na matarajio kwamba baadaye tutapata viongozi walio wazuri wanaweza kuwatumikia Watanzania na kanisa letu la Tanzania na mahali pengine pote, maana tunaona viongozi wetu wengine walioleleka vizuri wanaenda kutumika hata nje, nao pia wawakilishi wetu katika medani za kimataifa, kwa sababu wamelelewa vizuri, pengine kutoka katika imani na wazazi wao. Wote tukifanya pamoja tunaweza kujenga taifa letu na kanisa letu vizuri. Nipende kuwaomba tuendelee kuombeana. Ninaomba sala zenu. Kazi niliyokabidhiwa ni kubwa, sio rahisi. Hakuna chuo cha uaskofu, inatokea tu, inateuliwa. Na mimi sikusomea sana teolojia. Historia yangu, nina digrii ya kwanza katika teolojia, hiyo niliyopata Peramiho, lakini kutoka hapo sina. Kwa hiyo sina uzoefu sana katika mambo ya, nimesoma mimi mambo ya kawaida, mambo ya biashara na nini, hayo ndio niliyosoma na kufundisha katika vyuo vikuu. Kwa hivyo ninahitaji sana sala kuliko pengine mtu mwingine, ili niweze kuwa mnyenyekevu na kufanya kazi hiyo, kusikiliza kwa unyenyekevu na kujifunza, hatimaye niweze kuwaongoza watu wa Mungu vizuri. Hiyo ndio sala yangu, na ninapenda kuhakikishieni upande wa serikali, sisi tutaendelea kufanya kazi pamoja kwa kushirikiana, kwa sababu tunaona ushirikiano uko wazi, mko tayari na mko hapa na mko Njombe na tunasafiri pamoja. Kwetu inatupa faraja na tunatupatia moyo kwamba tunaweza kufanya kazi na serikali yetu.
Kwa furaha hii, Baba Askofu, tunaahidi ya kwamba tutaendelea kushirikiana na wewe kwa nguvu zote na kwamba sisi tunakupenda, na kwa niaba hata ya waumini nao wa Makete, wakiwa hapa ni waumini wa RC, wakiwa nje ni wananchi wa kawaida, lakini kwa niaba yao sisi tunakupenda na kwamba tutaendelea kukusemea katika maeneo yetu. Lakini kama serikali tuendelea kushirikiana pamoja na kanisa la Romani katika wilaya hii na hata sehemu nyingine. Kazi kubwa inafanyika. Baba Askofu, mnayo miradi mingi mnaifanya katika maeneo yetu, lakini sio hivyo tu, mnawakomboa watu kutoka sehemu waliko na kuwaleta nyumbani kwa Bwana. Sio kitu cha kawaida, ni kitu kikubwa sana. Mafanikio yanaanzia rohoni, ndipo yanaenda kwenye mwili. Kwa wale wanaofanikiwa rohoni kwanza, ndipo watakwenda kufanikiwa kimwili. Kwa ni kitu cha kipekee sana ambacho mnaendelea kukifanya.
Wanakupenda, wana imani na wewe, na wengi wanakuombea. Sisi tunakuombea sana, tukitarajia kwamba kama mchungaji wetu mkuu wa jimbo, kazi ambayo umepewa tunajua ni ngumu, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ambaye amekutuma utaifanya bila shida yoyote. Sisi tupo kwa ajili ya kukusaidia, na kama alivyoongea Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ututumie, tutume kwa kazi zile ambazo utaona tunaweza tukakusaidia. Zaidi ya yote, siku hii ya leo sio ya kuongea sana, ni siku ya kumshukuru Mungu na kukupongeza. Lakini kama nilivyoongea, imani kubwa ya watu walioonyesha juu yako, mapenzi makubwa watu walioonyesha juu yako, ni kwamba wana imani na wewe kwamba utatusongesha mbele kikanisa, lakini utaendelea kutuunganisha. Sisi ni wamoja ambao tumeumbwa kama ilivyo katika katekisimu, tumjue Mungu, tumpende, tumtumikie na hatimaye tufike kwake mbinguni.
Je, umekuwa ukijiuliza rangi gani inafaa kwa ujenzi wa nyumba yako? Usijali, ni Royal Max, rangi iliyotengenezwa maalum kwa ajili ya maeneo yenye joto na baridi. Wasiliana nasi leo. Royal Max, hii ndiyo yenyewe.